Ingia.
Mambo.
Poa.
Unaona aka kazuri, aka kazungu aka. Sasa umoseini lo Kiswahili. Unapaswa huzunike.
Yaani sasa gani?
Kwa sababu gani unajua? Ni ulemavu. Eh?
Ton.
Sasa unamfurahia mtu kuwa na ulemavu. Huyu mwanamke sijui ni nini jamani.
Hii ni subiri.
Angalia kwanza huko.
Angalia.
Sema neno moja.
Nakupenda.
Tu. Nyingine moja. Eh?
Nini wanapa kwa ni chachi?
Sasa hiyo kupendana si inawezekana sana. Hata baba yako utamwambia hivyo hivyo. Nakupenda papa.
Ale mzee wa bibi yangu mume wako wa jambo.
Elewesha, elewesha, elewesha. Ni nani?
Unasikia na clip.
Lakini ile kimya shimongea na wao bwana.
Kaka Riziki. Shangaa iko.
Angalia huku. Kuna mtu anataka akusalimie.
Shangaa iko.
Tuna relax, tunakula maisha.
La maisha. Twende.
I just want to take this small videos because like a reminder, you know, when I miss you and I watch it.
Nje uko kimya sana kabisa.
Nina? Ashanga alikuwa yeye shanga yangu. Amuona mibamba. Alikuwa yaona mibamba.
Toka azaliwe. Wacha ema hao.
Lazima niwaingize nyewe wote mwi video.
Ema hao. Mbona pungua? Hii ni video.
Mambo.
Mko ni mtamu.
Ah, mtoto mzuri. Mtoto anang'aa. Shangazi. Habari ya siku. Uko bien? Angalia huko.
Kwanza kondalo.
Kuna mtu anakusalimia. Huyu ni Shangaa Riziki.
Kondalo. Basi mama.
Nani jina?
Ndio alikuwa anaenda.
Maua.
Shangazi yangu.
Maua, huyu ni Maua. Au hapana watu wabaya, tutaki watu wabaya. Huyu ndio mke sasa ambaye niliona dada yake mbele, kumbe huyu ndio ningetakiwa kumuona mbele nioe.
Twende. Karanga na tena kufanyia. Toe twende. Twende twende twende.
Eh? Eh? Bali sema Shangaa yuko?
Mwende mwende mwende.
Pomba National, zinga la star, zinga la handsome, zinga la watu wote.
Mipango miwaya.
Zinga la watu wote sio furaha tena.
Eh, fura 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 fura.
Zinga la watu wote.
Zinga la watu wote
Ni zinga la star huyu dogo. So I'm taking a little video. I'm shooting a little video like a reminder. What is that girl? Call her, call her. I just want to see his face. His face, of course, and my phone. And my video. Hati moja hiyo.
Safiri
Hati moja hiyo. Hati moja hiyo.
Ya ikunani ya kujifungua foto.
Njoo. Njoo jiangalie mtoto mzuri. Subiri kwanza. Nipige busu. Aya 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 aya.
Ukanisa.
Mke wa taifa. Mke wa star.
Oh, petasha unda.
Angalia kwanza huko. Kala wa kwanza. Oh no, mtombo wewe.
Abarikishe.
Kigaidi.
Huyo ni mtombo huyo.
Ura eti alikuwa kigaidi wangu.
You have to elewa.
Lakini unaacha kumfanyia ugaidi, huyu mwanaume kwa kusaliti sana.
Ana baachana no balunde o. Ashilo ule bala
Wane machi tamuna kalolewa ta uchwe. Mke wangu anajiamini.
Huyu hapa analelewa.
Anaamini mume wake asilimia kubwa.
analerewa huyu kweli huyu.
Dogo, ningekuwa hali hiyo, haungenionaga hapa wewe.
Hebu niambie, kwenye asili yenu ya Kikongo hii mwanaume anaenda kuishi kwao na binti analelewa
Unamwona General?
Hiyo ni harari kweli.
analelewa na mama yake mkwe huyu.
Afurahi. Toye bwana.
Nalo se ala
Ndawa yaono machwani.
Eti wewe ndio huyu
Twende kanisani.
unalerewa wewe.
eti mimi kulelewa ni uongo, lakini huyu anafanya majanga huyu.
Naitika tu
Arafurahi.
Huyu alienda kukaa na mtoto wa watu wa
Kandae. Leta basi.
Afurahi.
Kikongo akamwambia atampatia
Ndawa yaono.
sasa yule nani mzee hapo nani
Subiri, nitakustua.
Unaangalia nini?
alianza shiko kukimbia sababu ya
Comment, mcomment photo.
Unaangalia nini fura?
Mkone ilibadilisha.
Unaangalia
wala Warundi
Ya demule ya couverture.
baby girl.
ule mnaunda majanga
Wewe subiri, nitakustua.
Akandamo ochi comment.
Bado nipo kwenye
ule kaka yako alikuwa anapenda majanga, ule
Wakati wa kanisa tunaenda
mahesabu ya kikazi.
lakini mdogo majanga.
kumsifu Yesu Kristo kwa maana aweza, aenea, atosha. Fadhili zake ni za milele.
Twareza alo echa batuneshi.
Amina. Kunyumba. Kunyumba. Kionyesha hapo upate ubora wa kuishi.
Bora.
Zinga la handsome.
Zinga. Kwa mimi nakuzidi uzuri.
Uzuri gani? Mimi najua kucheka, ehe. Wewe unanizidi nini?
Sura.
Una sura nzuri hapa.
Na Sasa unajua.
Kidogo weupe lakini na mimi nina rangi yangu.
Rangi gani?
Na wewe sio weupe.
Hiyo pua.
Nete membo wale ya. Membe tu akone membo wale.
Kipua.
Funa nitakuchapa.
Na ya.
Mimi ndo mrembo zaidi yako. Nalea sasa, nalea.
Ame.
Urembo wa kwanza ni urefu dogo. Hawezi mbele ya kuangalia sura anaangaliaga tae. Sasa mimi tae tayari ninaye. Unaona? Natisha dogo tena nina ndevu, wewe una ndevu.
Ni saa 12 mjamasa. Basi mimi ni mwanaume.
Makiki yangu mazuri.
Sasa makinyusi. Au sasa makiki.
Ni makiki wanaita makiki. Wanaitaje?
Nyusi.
Tembo. Haya. Hii inapaswa ifuliwe.
Ndio furaha maisha.
Ngana kashi beko mpaka. Si unajua staili za kesho.
Teliga.
Staili za kesho.
Shetira tu ya ble. Pata pini vaja tu.
Wewe unaona nguo gani?
Ya ble.
Ile natalu shela mama tana wacha.
Nguo ya ble.
Ile sio kiatu ya ble ile mama yenye alileta.
Kama ni ya move.
Sio move.
Hapa tabidi mtu avale kiatu cha noir. Sasa nikiona hata kia mweusi navaa.
Kesho tunatakiwa tutishe mama. Tishe tuonyeshe watu kama tuko nice couple.
Eke.
Ni vae style gani?
Takavyo mama. Sasa bula bumbira wa masuti ndio nshikila imo.
Kwa nini furaha? Ile ni style nzuri za kijana.
Utacheka moto kanoare.
Au kwa sasa ile anore bob.
Ya rouge basi.
Hapana.
Kia?
Zile style nzuri dogo, niko sasa zivae huku.
Pumbavu toka.
Humu nawafia kuvaa nguo zangu zinaharibika.
Zinaharibika nini?
Lakini na style nyingi sana kiasi kwamba unaweza sema mume wangu ni hatari. Unaona ni wivu, usitembee kwa kupendeza tu.
Mimi nitakuwa zinawasha.
Nasubiri Marekani, nitaanza kuifanyia Marekani sasa. Na kama vipi wewe si ukitaka utaenda kuinunulia kule.
Wapi?
Utanunua tu, zipo sana, zipo sana Kariakoo.
Wapi? Eti kazi yako.
Sema neno moja.
Kupana. Isema enoga.
Sema neno moja hapa, watu wakusikie.
Ah.
Say something my love. You are not my love anymore. You are my wife, my really wife.
Twende.
Mke wa star. Mke wa zinga la handsome.
Nini?
Mke wa taifa huyo.
Dogo mshike simu, mshike picha.
Mke wa taifa huyo.
Sasa mbukiba tena.
Hapo na chaono. Yeah.
Mshike nini?
Fungula
Mke wa taifa.
Eti mshike simu.
Mama wa familia yote huyo.
Saa 9 ya?
Mama wa watoto watakaokuja baadaye.
Ya. Washa mwamvuli, washia hapa nje. Uko na shoot video.
Haka ni ka video ka dakika 2.
Ade mai. Baadaye.
Angalia huku shemeji. Haya. Ndio tunaondoka.
Pa subiri kwanza. Hiyo unajipaka mafuta.
Kila mtu na wake. Hapo.
Rajabu usisirike.
Dada. Dada. Njoo wewe unatushika picha gisi atiyachafuka.
Ah, dogo. Dogo. Dogo.
Eh?
Yo.
Dogo si mke wako kana kaulika kuregea.
Sasa huko unakuelekea unataka nini sasa?
Nini we?
Unataka ujionyeshe?
Najishika tu vitu.
Shika video.
Nakupa mwenyewe.
Tulunja binu bimamega.
Enda kutugeuzia tu wali marangi ule mara.
Sema nini?
Utange. Ini sio shika
Chumba wali na rangi te lakini ongwela ile sawa.
Nataka kuacha.
Natabaki.
Tubitaka ile.
Ni zamu yako sasa ya wewe kwenda kuniangalia.
Nipe wali yangu ya mweupe huku.
Ngane walimikite.
Wapi? Marekani.
Nimechoka kuja kuangalia, ni wewe sasa. Nikusubiri?
Basoto wala muga.
Yeah.
Mwezi gani?
Ushimo wala masabi.
Mwezi gani?
Andila kana
Hapo nile isumbua ni machi bwana. Come on man.
ya olo.
Ndio chukua mzigo. Nilikuwa niangalia.
Mzigo nani?
Bato tibekyuma bayikana.
Hapo kuna gas.
Ndomo membo nyo.
Aulete.
Omono wanoni toa pikwa imu itwano.
Tana watoto oh.
Kwa nini?
Kana acha kibe ngoma.
Express bomi chebula sema kule msibani.
Aulete. Yes, coming.
Alisema karibia masaa 4. Nilimkuta iko kusukani.
Ara
Naenda
Ndio sitakawia.
Amo wala tu.
Lakini zingo na kiatu tena.
Bona twange tu tofauti na wane mmembe.
Hapana bwana. Kule kala kacho wale tulie.
Mungu bana mangu yale ambuka.
Ebona undi ndu undu awane mmembe.
Eti ine.
Ni Gaspo wapi kwanza?
Afu kudiskuru zake zote kusaki kusemea sura yake.
Hapo kuda.
Ni rangi ni yetu mtu mwenyewe mwana rangi.
Sikia.
Bane bana bose baruchanganya rangi.
Pumbavu sina hela.
Kasoro membe no.
Nani?
Pumbavu.
Simo mone abwa.
Wando mwene.
Jeudi. Très tôt, très tôt.
Basi jeudi ni mbali eh.
Reto mate.
Jeudi sio mbali, lakini najua hiyo jeudi ni mbali
Sasa
Yo nyema
ndio. Unaona jeudi ni mbali lakini kwenu.
mama ile kawaida na.
Ya.
Eh.
Ayo mosonje.
Nata leo hata basi be mbasi obo bamu
Eh?
Muswaji esa lulu suku mpaka jedi.
owe.
Kiesha mwe kwanza.
Makesha.
Maisha maye kwanza.
Gusa likuguse.
Eh, ke biki otana vyose.
Ah, bala baba. Wapi?
Usijali baby. Utakuya.
Nenda kwanza naye kwanza.
Tutaonana tena. Wewe utulie tu.
Uangalie kwanza kama shika pale, mwambie angajaribu kumwangalia kwanza.
Mshingo anga.
Kama hana basi mfanyie chochote.
Unatakiwa nini? Unataka nini?
Mercredi.
Kama iko basi wamkate hapo.
Usuku.
Kilemi. Amondo.
Ulisema 20,000 na ngapi?
Hata.
25.
Wewe ulisema kama plant hauta nani tena, hauta nini, hautafanya, hauta nini?
Wewe mpaka unaongea maplati ya nini kwenye video?
Hautasukiwaga.
Kumbukumbwa. Haya, haina shida.
Niko ndo ne mwangaza ba.
Ukuye tu unisindikize hadi kunani?
Oh, miezi miwili ni mingi.
Hadi
Mwaka uko na miezi 12.
kusoko.
Sasa unachukua bure buwili.
Tuachane tu pale kusoko.
Ujitikisa chochote.
Wewe utapeleka baiskeli na unarudia.
Kwanza natalia furaha. Usilie saa hizi ngali lendi. Bado kungali mkishindo huu buwili.
Nibo sorela.
Tubone meshina ayetero.
Tanalela bana na machaji amini.
Hiyo. Ukiona bandiko kwenda na lote Marekani kuna baki siku mbili mbele wa haya bibi.
Pomba National. Zinga la star, zinga la ensa.
Alulila maisha kabisa.
Nilungwa nibo umwe wale njila yose.
Hapo hapo. Bwana mtoto ini hii nimeta ulata hii.
Batuishitoa nibo olelelo beni.
Even stop.
Na pa elo bi babile. Oh, pa ele to muibe ama.
Niambie neno moja.
Obe.
Safari njema, Mungu akutunze.
Ataongea naenda wapi Makere?
Usilie baby.
Ah, safari njema.
Hapana, sina
Mjane.
Sasa
Sina njane.
Mwanangu akinililia, mwambie kesho.
subiri mzee baba.
Ah, mboma usimpelekeshe mke wangu namna hii.
Ah, ni tare tungelikuwa na baiskeli ya kapo ungenichukia.
Baby.
Arajabu kale ana na
Wewe muda umeenda saa 7 hiyo.
Eh?
Kwa hiyo ndo atasema tu anasafiri anatoka, utasema tu kama unasafiri.
Na 20.
Au mseme tu mnaipeleka Kigoma.
Au Makere.
Mnaipeleka Makere, kuna mtu mnamuwaishia nao Makere.
Kuna mtu unamfikishia na huu mzigo kwa Makera ataondoka nao. Kwa hiyo huyu ni kama kiongozi anausimamia tu kufikisha.
Baby. Niambie.
Akikwambia ni nini unasema ni nguo, ni nguo,
Tupo.
Usilie.
viatu,
Wakiomba soda basi
Hapana, siwezi nikadi.
yaani ni mambo ya mavazi tu. Wakiomba soda unaambia na 2000 ama 3000.
mwashe mwachana o ni oya.
Amini ni video yetu ya mwisho.
Mambo ya nini?
Na tukipiga simu kama wanasumbua hapo hapo hivyo mnapokea tu tunawasiliana.
Mke wangu. Furaha.
Intervention rapide hii.
Furaha. Sema, salimia watu wako.
Nitaongea.
Note karanga mundu. Huyu ndio mke wangu jamani.
Wasalimie wanawake wakusikia.
Wako na watoto 7.
Naona saba.
Usilie.
Namsalimia mama.
Umwambie tu mwambie ya.
Watoto 7 hata kutotoa.
Mavyo.
Umwambie tu mwambie na bana pote watakusikia.
Na kuwa umri watoto 7.
Wesha.
Ana kizazi
Utakuwa kijana huko vizuri kabisa.
Nabyo la boss. Mama byo.
hatari tena hatari.
Anake.
Huko nasema sema ku vibration. Ongea nguvu.
Abo acha kusumbua mke wangu. Anapeleka salamu za mwisho.
Umeona narunge mwakani.
Wifi Salima. Salamu sana.
Sawa.
Dido.
Salamu sana eh.
Naongea nini?
Bwana mkubwa naye tunamsalimia Beti, nimemsalimia sana.
Bwana Myarumu?
Bazidi kutuombea na sisi tuko nyuma.
Mugane ndio tuongee.
Mama naye uishamsalimia?
Mama nishamsalimia.
Dido?
Bote.
Ne
Salima nishamsalimia.
Mbona watoto?
Anakle.
Sasa
ujumbe?
Beti nimewamisi.
nani watoto huyu?
Ujumbe tu mwingine.
Unaona kale kanembo kekako hivi.
Yeah? Ile baby.
Mbona redio zenu hazina mziki?
Ujumbe gani?
Ujumbe tu wa mwisho.
Redio zenu sina msikilize redio ziko.
Ujumbe?
Abi o meta.
Baby.
Eh?
Ujumbe lakini usisononeke.
Nini?
Nyama ile
Usisononeke. Ado Kiswahili kizuri.
Kipi?
Usisononeke. Usisononeke. Sinaongea kauli nzuri.
Usononeke.
Usisononeke.
Asihuzunike ni vile vile. Baby njoo, hiyo hata na dakika 5.
Na mashaka mwana.
Dakika ngapi?
Ah, yeye tumangana rushubara.
Wabuzi.
Yo subala bia. Na unaenda?
Ah, video ya mwisho baby. Watakuona watu wote.
Mgongo.
Tata mgongo.
Pani ilela lakini.
Sisi kweli kawaida.
Kweli.
Makere.
Afu benzangu akikueremea remea.
Nishazoea. Wala njimbe remea mbana.
Ona kioto yo mugwela yubulibube.
Washiwazoea. Sasa utasukwa saa ngapi lakini?
Hivi sisi napanda na pale kwa imani.
Unafanya nini hapo wewe?
Nilimuona Imani ya ule jamaa ule jamaa nilikuwa na chat naye tu mara kwa mara, lakini nilikuwa si ya nani.
Mharibifu wa mazingira.
Si ya kutana.
Ulimuona wapi sasa?
Nyoko wewe.
Wakati nilikuwa naenda ku plastify ile papier pale ku focus.
Mbavu.
Tukakutana pale akasema, "Eh, Rajabu kweli nimekuona."
Tabia chafu.
Tulikuwa tuyawe kuonana.
Mharibifu wa mazingira wewe.
Sema neno.
Hii maisha.
Furaha. Tuwalage watu wa
Hata aibu hauoni wewe.
Ni kuwaraga.
Hello guys, hii ndio mara ya mwisho kabisa kuonana na mke wangu, ambayo ndo tuko hapa sokoni. Soko ya wapi? Ile Warundi ya zamani walikuwa wanaita Kariakoo. So ndo tunaangalia mchakato wa kuvuka hapo getini,
Sasa benu muiche ini nina paelwa.
ndo tumechukua video ya mwisho mimi na mwenzangu.
Nikamwambia ona paelwa. Hautapaelwa bado
Panapo upendo wa
Tia gari.
muonyesha ile
kweli, afu mmekuwa na mazoea, afu tengano utokee, hakika
Katacha.
Pia ule
maumivu yanakuwa ni makali, kwa njia ya
Oh, tena egoma. Kasulu.
nina
kusema kwamba mmeshazoeana.
Tabole mama.
ino.
So maumivu ni mengi, lakini tutazoea.
Ili nifike salama.
Inabidi tuichukue kama kawaida, tuipokee kama ilivyo, maana haipingiki, haikwepeki. Sio kwamba haitawezekana, lazima itawezekana.
Ya, anakulalia.
Awa shi salimia bomboka bonke. Salimia.
Ah, akaenda kwa anze kuwasalimia.
Salimia ma, abi maolo chiwa mama, mama ndo anaenda biongalia na bana kle bote.
Nani? Ah. Haya, leta nishikilie mwenyewe. Nishikilie mwenyewe. Haya, salamu sana watu wa nyumbani kwetu huko.
Ni long.
Salamu nyingi sana tunawasalimu. Sisi tupo hapa hapa tu, tunawapenda sana.
Uliona saa ile modele.
King the Boss, Anakle, Dido, Salima, nani na wewe tu.
Yapia kwa simu.
Sindobusho na Maza pia mama. Salamu nyingi.
La ini ongelea wani unubu iki hapana Mungu beni binyi tenda tenda. Salamu salamu wabose uma. Familia nzima salamu. Tushimwela echela echini tu binu. Lusuku lwa mwisho lungimona na majaliwa.
This is my last day in Kigoma KG, Mwanga Katubuka Manguruweni. So today is July 26th, 2019. Ao ne mwendi maji ya mboka. Mwendi maji ya mboka picha. Na huyo ndo mke wangu huyo. Sheri na ngai na ngati. Yeah baby. Yeah. Tondo mona in video oh. Oh motela tela mlumi tili. Sasa ini story tili. Mango likiona onde tili manga sa. Kwa hiyo ni mwendi video hichi te kumbukumbu. You know what am I waiting? You know what am I waiting for? DRC, RDC, mon pays. I'm Congolese. Je suis un Congolais. Je suis de la nationalité congolaise. Bangiuli. Ba ikata boss. Ba ikata boss. Furaha salimia ube. Ne mashina kweli na misi yewe. Ambia tulia huko wewe ukapitishe sense na semewa na ionekane. Shaondacho kabisa. Na mbona anacho lumu unacho vingi vingi ite wicho sasa yanje nikaona baki lakini nilikuwa nataka aje. Shaonda ile chini hadi mwisho. Mule sawa no lakini.
Sawa bwana malaki.
Yao. Mule sawa. Mule bien bien. Uko muimeji hivi. Upo ndani. Jionyeshe. Oh, jo.
Mke wangu mdogo huyu. Umeona? Hivi hivyo ya. Yeye anakuja kuangalia, mimi nakaa sehemu Mlole. So nimekuja kuwasalimia na kuwapa hai ya mwisho kama ilivyokuwa kwamba niko wima. After 2 days I be in Dar es Salaam and August 1st I'm gonna fly. I fly to go to America. So I'm very, very, very happy. I miss my city, my Buffalo. I miss my state, New York. I miss my buddies, my family, my family friends, my brother and sister. So I hope we shall meet again. Thank you and God bless you all. Ndani.
Eh?
Hautaki kuingia ndani?
Angalia jamani.
Huyu ndo mke wangu wa nne ambaye nitakayemuoa. Wa nne, wa pili.
Watano bwana.
Unataka uwe watano?
Eh.
Watano mbona mbali huko?
Karibu.
Kwenye ratiba zile za kupanga masiku utakuwa nyuma sana. Acha huo wa pili.
Hamna bwana. Hiyo.
Kweli?
Bye.
Shemeje?
Nataka niwe wa kwanza.
Umo ndani shemeji. Na wewe ongea neno. Huyu ndo mke wa tatu sasa. Angalia humu ndani. Mke wa tatu sasa. Au vipi?
Twende bombani. Hapana, tunakotoa mbali maji kule.
Bombani wapi? Mbona mnateka maji mbali lakini? Hello guys, I'm in Dar es Salaam now. So this is my second day in Dar. What are you laughing for? Mnacheka nini?
Hamna, tumefurahi.
Naongea Kiingereza kidogo.
Napenda unavyoongea lugha hiyo.
We're in Dar es Salaam now. Unaelewa?
Ah, kumbe ni Kiingereza.
Nasema tuko ndani ya Dar es Salaam sasa hivi. So with my sisters-in-law, my sister-in-laws. So, I didn't go to school, that's why you see my English is so down. But I will. I hope one day I'll be going to school.
Sawa Neema.
Huh? So nimefurahi, nimekaa salama na watu tofauti tofauti, nimeishi nao, hakuja kuwa italafu yoyote ile. Alafu hapa kuna joto kidogo. So I taking a little short. Mbona mnabaki nyuma sasa? Na nataka wote muingie ndani. Sema neno moja.
Tengeneza foni.
Sema neno moja. Heshima.
Mimi nitengeneza foni.
Kichwani kuna nini? Watu wanataka waone wanataka waone jinsi ulivyo hadi kichwani.
Ah, mimi hichi kichwa nimenyoa pala. Ah, ah.
Kanyoa vibaya.
Nani kanyoa?
Nimenyoa pala mimi.
Kweli. Mashemeji wangu wazuri, atakayeoa aanze kwanza kwangu. Unipe changu afu ndo utamchukua umoja hapa. Au si? Au si? So ni furaha sana kuwa na wanawake wazuri kama hawa.
Neema njoo.
Neema, mbona umebaki nyuma lakini?
Jamani, tengeneza hii kitu yangu hii.
Au nafasi yako umechukia? Basi chukua nafasi ya kwanza. Ya kwanza tayari na mwenye nayo.
Ah, mimi nitengeneza nani?
Chukua ya pili. Chukua nafasi ya pili. Wewe mke wa pili sasa. Eh? Mke wa pili, wa tatu, wa nne muamini.
Du!
Haya.
Eh?
Bora niwe wa nne basi.
Wewe wa nne. Ratiba zile zile, ratiba zile, utakuwa mwisho sasa. Wiki itaanza kuisha bila wewe kuniona.
Sister Furaha.
Furaha ule atakuwa wa kwanza. Ule ndo mke wa taifa ule. Ule anaongoza kwa taifa. Nikisema mke wa taifa sijamaanisha kila mtu ndo anamla, hapana. Nasema anaongoza kwa taifa. Sio nikasema shemeji wa taifa, hapana. Sio shemeji wa taifa. Ni mke wa taifa. She's number one.
Shule hiyo.
Ili shule? Oh, really?
Daycare center.
Haya basi.
Furaha ni mwanamke anayeongoza kwa taifa. Ndio maana tunasema ni mke wa taifa. Lakini sio mke wa taifa kwamba kila mtu anasema huyu ni mke wetu kwa namna ya kusema kwamba haki zote anazipata kwake. Ni mke wa Rajabu lakini anayeongoza kwa taifa. Ina maana ndo anayesimama, anayekamilisha, anaitambulisha taifa yetu. So, ndio hivyo. Habari zenu? Muko sawa? So we're in Dar es Salaam now. I'm so happy because niko mzima. Sina tatizo. Zinga la star, Zinga la handsome, handsome boy. I'm so handsome, right? Kusema kwamba niko handsome sio kwamba ndo handsome vile vile, ni namna ya kuongea tu.
Sisi tunacheka kingine.
Kipi kinawachekesha sasa? Mmecheka na ile sister habari.
Ah ah. Mimi nalikuwa nalembua.
Moyo unanikosea.
So joto sana hapa.
Hamna.
Ni wapi sasa, mbona tufiki?
Mbali ndio maana tunakwambia si maji tunachota mbali.
Acha niwasaidie maana mwenyewe sina kazi.
Bebe maji.
Kwani kuna ugumu gani mimi kubeba maji? Imeandikwa maji ni mwanamke tu. Mwanamke ndio kutumia maji. Wakati mwingine nyinyi wanawake ndio mnasababisha tuwaachishe, yani tuwaache muteseke wenyewe na kazi. Wakati mnasaidiwa, mara unasema asante kwa kunisaidia, mara unasema asante kwa kunisaidia. Sasa yani ushajiwekea kwamba ile kazi ni ya kwako wewe binafsi mwanamke. Hapana, maisha yako hivi. Wewe uliumbwa kwa ajili ya mwanamke umsaidie mwanaume, sio kwamba wewe mfanyakazi wa mwanaume. So kama jinsi nilivyo nyumbani, sina kazi pale. Nyumbani sina kazi. Sasa na kuona unakuja na ndoo moja mbili ndoo moja. Labda mi trip yangu moja inakuwa inawasaidia kwa kiasi kikubwa. Wewe unakuja na ndoo moja, mi trip yangu ya kwanza ni ndoo mbili.
Sasa wewe una nguvu kuliko sisi.
Sasa kwa nini unajitwiga mzigo wote wa kusema kwamba hii ni kazi yangu peke yangu, mwanaume hatakiwi kuifanya? Hapana. Kuna kazi ndio mwanaume anasema hapana, hii siwezi. Ndio maana mmeitwa wasaidizi.
Hapa tushafika.
Mbona sio mbali?
Mbali.
Sio mbali. So kuna subiri nimalize ujumbe wangu. Kuna ujumbe nauongea hapa. Kwa hizo ndoo zote ndo za kwetu. Okay, nachukua mbili mimi. Yote poa, mkinisubiri ni sawa. Naongea ujumbe pa. Namaliza ujumbe. So nafikiri ni video yangu ya mwisho hapa Tanzania. Ha? Ni aha.
Mmeweka mbali.
Sema sasa. Nabo olenganya manga.
Na oo linganya manga.
Useme bila mimi kukuambia.
Ekolodio. Na oo linganya manga. Na oo linganya manga Fredi. Undile mlume wana Fredi.
Sema ekolo yonai.
Nani?
Ekolodio.
Mwabio
Eko
Mwabiui.
Chobalio.
Chobyalo.
Chobalio.
Chobalio.
Chobyalo.
Chobalio.
Chobalio.
Chobyalo.
Chobalio.
Chobyalo.
Ah, wewe unakosea. Chobalio.
Beni.
Shukuriwe Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na ardhi. Nimefika salama kabisa nyumbani. That's what you see there. Welcome to the United States of America. Nimefika salama, ni siku ya nne. Nimefika na saa 12 jioni na dakika 22. So I thank you, nawashukuru wote mlioniombea. Nimefika salama kwa uwezo wa Mungu. Mungu atubariki sote. Asante.